Kama maiti. Fardhu kifaya kama kuzika. Fardhu kifaya ni Waislamu kuwajibika kuwa na wasilokuwa nalo, kwamba eneo hili ikiwa hamna daktari mwanamke nyinyi, eneo lote hili nyote muna madhambi, mpaka mupate mwanamke ambaye ataweza kutibu wake zenu na kuwazalisha wake zenu. Mkiwa hamna huo mwanamke, nyote muna dhambi. Mwanamke yule anapotoka kwenda shule kusoma udaktari, sisi tutamuona huyu hasomi dini. Hata kutaka kusaidiwa pia utasema ah, bwana jitafutie mwenyewe. Nyinyi mwasubiri mtu awaambie nataka kuhifadhi Qur'ani, nyote mtachanga msikitini mumpe, na filhali muko na mahufadhi hapa karibu 10, hamna haja nao, lakini daktari mmoja hamna nyinyi. Mwaishi kwenye mtaa wa Islamu labda nyumba 2000, hamna hospitali nyinyi, lakini muko radhi kwenye misikiti yenu 10 muongeze na msikiti wa 11, na mtamuona anayefanya yuwafanya dini, mpaka anayetaka kuchimba kisima sadaka hukuuliza kisima changu nataka uniwekee msikitini. Hamu yake si watu kunywa maji ya? Mimi niwaulize swali, mahali kwa hatuna msikiti tutaswali ama hatuswali? Kama hatuna maji tutatayamam ama tutatayamam? Swala itasimama haisimami? Hatuna maji ya kunywa tutakunywa mchanga? Sasa watu wanahitaji maji ya kunywa au maji ya kutawadhia? Sasa wewe unapokuja kama dono unaambia shekhe, nina sadaka jari ya kisima, lakini kwa hisani yako bwana nichimbie kisima mahali kuna msikiti. Sababu akili yake yeye yote haiwaona ile maji kutawadhiwa ndio itakuwa ni dini, atapata thawabu, lakini ile maji watu kunywa si thawabu kwake. Sijui unaelewa? Huwezi ukaacha kukishika kitu wakati umekielewa. Sasa hayo yote sisi tumeyaona kwa watu wengine, hatusemi sisi kwa ndimi zetu, lakini vitendo vyetu vadhihirisha kwamba sisi hawa wazungu, hawa makafiri, hawa wana mambo mengi wameyafanya ya kutusaidia sisi katika ulimwengu. Hivyo ndani ya roho zetu tunaona hawa watusaidia. Muislamu akiyafanya mambo kama yale hatumuoni kamwe kama huu ni mtu wa dini, tumuona huu ni mtu wa dunia, kwa sababu ya ule ufahamu tuliobandikwa ndani ya akili zetu ya dunia na dini. Sasa niwaulize tena kwa mara ya pili, munijibu. Dunia na dini ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja? Ni tofauti. Tutarudi pale pale. Na ndio maana katika hata zile shule kuna shule zaitwa integration. Mnahitaji huko zile shule za kuchanganya masomo ya dini na ya dunia, ama hakuna mfumo hapa au bado hazijakuja? Kawaida tunajua kuna secular shule hizi za kawaida, alafu kuna na madaris. Kisha walikuja na mfumo wakaita integration, yani wanachanganya mifumo yote miwili kwenye madrasa moja. Mtoto anasoma Qur'ani, anasoma hadithi, lakini wallahi yule mwalimu anayefundisha geography haitwi mwalimu wa dini, akifundisha udaktari haitwi mwalimu wa dini, akifundisha sayansi haitwi mwalimu wa dini. Na hata mishahara yao tofauti. Yule mwalimu wa Qur'ani mshahara wake mdogo, na yule mwalimu anayefundisha science mshahara wake mkubwa. Yani sisi wenyewe tuweka tofauti. Si mimi nimekuja hapa leo natoa muhadhara, sio? Na waelezeni kuhusu masala ya dini ya? Angekuja hapa mathalan wakili awaeleze namna nyinyi kutafuta haki zenu, amevaa suti yake, mungemuona ni mtu wa dini kwa kweli? Na pengine wengi wenu wangetoka, bwana na tuwekea darasa hizi msikitini bwana, akitafuta holi kule, na yuwaeleza faida yenu. Ama dokta yuwaeleza hatari ya ukimwi na namna ya kujikinga na ukimwi, awatolee muhadhara. Hata akavaa kanzu pia hamumuoni ni mtu wa dini. Sasa pale watu wenye dini wanapotaka kufanya majambo makubwa wanashindwa, hawana uwezo. Wallahi hawana uwezo, na yeye mwenyewe kachangia hivyo, kwa sababu Sheikh Jamal mathalan, Sheikh ana mashruu, ana maono ya kutaka awe na chuo kinafundisha lugha ya Kiarabu peke yake mathalan. Jambo zuri ama si zuri? Huyu huyu Jamal Ijumaa leo atasimama, ataanza kuzungumza, yaqulu Allahu azza wa jal Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Atakuja na mahadithi ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Lao ingekuwa dunia ina thamani mbele ya Allah, kafiri asingekunywa maji, haifanani na ubao wa mbu. Anazungumza maneno yale. Siku ya pili usubuhi yake atatoka, atakwenda kwa yule yule aliyemshambulia, mwenye haduya yake, mwenye ofisi yake, huyu huyu Sheikh Jamal atakwenda, salamu alaikum, wajua shekhe, nina madarasa yangu nataka. Si wewe jana ulikuwa ukiponda hawa watu wa dunia? Sasa ingekuwa hakuna hawa watu, ungekuwa kuomba wapi wewe? Hizi khitab saa nyingine taka zikielezwa zielezwe vile vile Mungu alivyokusudia. Mungu anapotuambia sisi watuhibbuna almala hubban, nini maana yake? Nataka munitafsirie maana yake nini? Watuhibbuna almala hubban jamma wa innahu lihubbi alkhairi la shadid. Maana yake nini? Mungu yomueleza nani hapa? Ha? Yomueleza mwanadamu kuwa anapenda mali. Sasa mimi niwaulize nyinyi, ni urongo? Ni kweli? Na kama ni kweli, ni haramu? Msiogope, tuzungumzeni, nijibuni. Kupenda mali ni haramu? Mwenyezi Mungu asema wanadamu wameumbwa hubu shahawat, kupenda starehe, sio? Mina nini? Mina nisa. Ni kweli ama sio kweli? Ambaye hapendi wanawake hapa nyoshe mkono. Nani hapendi wanawake hapa? Na mtu kutopenda wanawake ni alama ya dini. Mtume alipenda wanawake, hakupenda wanawake? Kwa hadithi yake sahihi asema, hii dunia yenu yote, Mtume anasema nimependezwa na vitu viwili, wanawake na harufu nzuri, tib. Mtume akisema wanawake hapa anamaanisha nini? Wake zake. Kwa hivyo kuna makosa mtu kupenda wanawake kwa lengo la kutaka kuwaoa. Mungu alipojua kwa mwanadamu ana hii ghariza, sisi kama wanaume tumeambiwa tuoe mpaka wake wangapi? Sasa Mungu akisema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, manake Mungu hapa yuwaponda sisi tusipende wanawake. Mungu akisema watu wameumbwa kupenda watoto, hivi Mungu amaanisha tusipende watoto ni haramu? Mungu akisema wameumbwa wanadamu kupenda pesa, hivi Mungu amaanisha pesa tusimiliki ni haramu? Mungu aeleza maumbile mwanadamu alivyoumbwa, hivyo ndivyo alivyo. Sasa yule mwanamke yule ukenda ukimuoa utapata nini? Utapata thawabu. Semeni utapata thawabu jamani. Hata unapomuingilia mkeo utapata thawabu. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, Mtume asema hata pale unapostarehe na mke wako wapata thawabu. Mpaka masahaba wamwambia, ya Rasulullah, hivi mtu aende starehe starehe na mke wake apate thawabu? Mtume akamuuliza, ingekuwa ile starehe ni ya uzinifu, si angepata dhambi? Akasema yes, ndio atapata. Basi na madamu haya anayofanya na mkewe ni halali, atapata thawabu. Kuwa mimi napenda watoto haimaanishi mimi sizae, lakini watoto wale kama nitawaachia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, nisiwasomeshe dini, wasimjue Mungu wao, watapakae kwenye ardhi, wafanye ufisadi, siwaulize. Taban hawa watanidhuru, inma azwaj auladukum wa azwajukum aduwwun lakum fahdharuhum, sivyo? Lakini kwa watoto wangu mimi Mungu amenipa na nimeshukuru neema, nimewalea vizuri, nimewasomesha, hali ni dhambi mimi kuzaa watoto? Walqanatiri almuqantara, nimekwenda hasa nimesoma business, nimesoma jinsi ya kufanya biashara. Wallahi nikisomea biashara inavyofanywa, nije msikitini hapa niwafundishe, wallahi mweze mkanitoa nyinyi. Wewe usiletee biashara ndani ya msikiti, ama sivyo jamani? Wallahi msiniangalie kama mwashangaa. Ndivyo yani, mbona umekuja kutufundisha? Yani kufundishana ni makosa. Mtume ametukataza kufanya biashara ndani ya msikiti, kuuza na kununua. Lakini mimi kukaa hapa niwafundishe biashara yafanywa vipi, Ni elimu hiyo. Sasa mimi nende nisome jinsi ya kutafuta pesa, nikusanye pesa nyingi, nina dhambi mimi? Ni'ma almalu salih lirajulin salih, mali bora ni ile iliyomilikiwa na mtu mu'min. Hapo utaweza kufanya sadaka, hapo utaweza kujenga madaris, utaweza kwenda umra, utaweza kuoa wake wanne, utaweza kusaidia fukara. Kama huna pesa waongeza mzigo kwa jamii. Hii imetufanya maskini kwa sababu sisi nadharia zetu zote tunaona umaskini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa mu'min na janna ya kafir. Hebu nyinyi mmeelewa nini kwenye haya maneno? Kwa sani zenu tuzungumzeni wazi wazi, mmeelewa nini kwenye haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anamaanisha nini Mtume? Muumini asipate kitu duniani, ndio maana yake. Ad-dunya sijnul mu'min. Ikiwa ni hivyo basi angekuwa mtume wetu kwanza hana kitu. Sisi tukawa tukimtangaza mtume maskini. Nyinyi muona mtume alikuwa maskini? Tuchukue mfano mdogo tu. Wewe kama huwezi kuoa wake wawili, waambie ubaki na mmoja. Kwa sababu gani? Kwa uwezo, sio? Mtume alikuwa na wake wangapi? Dini ilimruhusu? Hana uwezo, aoe tu yeye. Haitoshi hiyo kwa akili alizotupa Mungu kwamba alikuwa na uwezo kuweka wao. Na sio wake tu hao. Mtume nusu ya masahaba kama watoto wake, Sheikh, wakila kwa nafaka yake. Mtume aliambiwa kama atakufanya mfalme angefanya, mwenyewe alikataa, sema nataka niwe mja wa Mungu, leo nipate kesho. Mbona sisi hushika zile hadithi zile zile tu, mtume alikaa siku tatu kwake wala tende na maji tu. Yani huyu mtume alikuwa hivyo ndo maisha yake. Mimi niwauliza nyinyi, tajiri yoyote hapitii wakati kigumu akawa hana kitu? Mtu yoyote ambaye akapata biashara, hakuna wakati labda ufilisika, mahali ikawa ngumu, au pesa ziko nje akawa hana hata pesa mfukoni, hakuna hali hiyo. Mtume katika vita vya Ahzab alifunga mawe kwa njaa. Leo kila anayetaka kumweleza mtume maskini lazima itaje hii hadithi, kama mtume maisha yake yote kuzunguka na mawe tuna njaa, ili kusudi tubaki sisi maskini tu. Mtume asema uhibbu masakin, yani mtume hapa umaskini hapendi umaskini. Niwaulize tu swali moja, yawezekana mimi nipende kitu at the same time kisha nijilinde kwa Mungu? Mimi sitaki. Mimi napenda nitangaze kwa watu mimi napenda kitu fulani, kisha nikija kuomba Mwenyezi Mungu niepushe na kitu kama hiko. Yawezekana? Mtume katika dua zake za kila siku usubuhi na jioni, Allahumma inni a'udhu bika min alfaqri. Ama muijui dua hii? Mola wangu najilinda na ufukara mimi. Kila siku mtume anajilinda na hii usubuhi na jioni, yaingia akilini, kisha mtume atake umaskini. Allahumma ahini miskinan wa amitni miskin. Hii miskina hapa mtume anayekusudia kusudia unyenyekevu. Mtume hataki afishwe jeuri. Neno maskin hapa halimaanishi ufukara, lamaanisha unyenyekevu. Au hadithi mtume asema ad-dunya mal'un mal'un ma fiha, dunia imelaaniwa na viliomo ndani ya dunia vimelaaniwa isipokuwa dhikrullah. Hadithi mbovu, hadithi kama hizi zenyewe haziingii hata kwa akili, mwanzo zapingana hata na baadhi ya aya za Qur'ani. Mambo mengine taka akili ifanye kazi ya haya. Dunia imelaaniwa, sio? Na viliomo ndani ya dunia. Al-Kaaba iko ndani ya dunia, haiko ndani ya dunia? Imelaaniwa. Msikiti wa Aqsa iko ndani ya dunia, umelaaniwa. Msikiti wa Madina, hii misikiti yetu, maana mal'un ma fiha mal'un illa dhikrullah. Maaqul? Hii yote ni zile hadithi, na mimi sina shaka ni wale waovu wetu waliokuja kusoma dini kwa lengo la kuharibu, wakatupakizia mpaka leo Muislamu akiwa maskini, alhamdulillah, ndio sisi yetu mpepo. Nani alikwambia akhi? Mimi niwaulize wale wanafunzi wa Mtume, mnaweza mkawataja nyinyi wanafunzi wa Mtume walikuwa karibu naye? Mnawakumbuka kuwa kuna masahaba fulani walibashiriwa janna? Mnawajua? Hatuwatajeni mmoja mmoja, tujaribuni. Abu Bakar, ngoja mmoja mmoja. Abu Bakar, haya tusome historia yake. Alikuwa tajiri maskini? Ha? Tajiri. Umar alikuwa tajiri maskini? Haya, nani watatu alibashiriwa janna? Uthman alikuwa tajiri maskini? Mbona mwogopa kusema? Semeni. Tajiri sana, sio? Uthman alikuwa ni katika wale bilionea wakati ule.
Mnajua Uthman alisimamia Ghazwa Tabuk peke yake? Soma kwenye habari muone Israeli ya mkalifu ngapi vita kwa siku. $200 million. Kupeleka jeshi ni mchezo? Na silaha na jeshi zima usimamia peke yako. Uthman kafanya hivyo mpaka Mtume asema baada ya leo hakuna lolote litakalomdhuru huyu bwana. Huu ni wa peponi tu. Alikuwa ni tajiri, sio? Ali bin Abi Talib alikuwa tajiri. Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri. Talha bin Ubaidillah alikuwa tajiri. Sasa jamani, hawa ni wanafunzi wa Mtume, wameishi duniani hawajakufa, wajua waenda peponi na walikuwa ni matajiri. Wewe aliyekuambia ukizidi kuwa maskini ndio waenda peponi, maana yake nini? Au mkiambiwa maskini wataingia mwanzo peponi, mnajua maana yake nini? Maana yake ni kwa sababu yeye hana hisabu. Matajiri watacheleweshwa sababu wafanywe hisabu, lakini haina maana, bali kuna baadhi ya matajiri ataweza kuingia peponi bila hisabu. Nani mwenye nafasi ya kuwa karibu na Mungu katika waja wa Mungu baina ya maskini na tajiri? Nijibuni nyinyi. Tajiri na maskini wote ni waumini. Nani mwenye nafasi ya kupata thawabu nyingi baina yao? Wallahi hata yule maskini kwenye Qur'an, kwenye Suratul Nisa, si Mungu ameeleza habari ya maskini? Nani atanikumbusha hii aya? Wallahi nitampa zawadi 10,000. Anikumbusha hii aya, tajiri aliyetajwa kwenye Qur'ani wana sifa zipi? Yule maskini, hata maskini wetu mwangalieni ni maskini wa aina gani, kisha niwaambie maneno yangu. Maskini aliyeelezwa na Qur'ani, jamani, anayejua maskini na tajiri ni nani? Si ni Mungu? Sasa Mungu katueleza kwenye Qur'ani, hawa maskini kwenye Qur'ani wameelezwa wana sifa gani? Hii hapa zawadi. Wameelezwa na sifa gani? Yule mtu maskini kabisa kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameeleza nini kwenye Suratul Nisa? Yalla yalla, bismillah bismillah, ama nitaregesha mfukoni. Ha? Hata ukitaja kipande cha aya tu mimi nakupa hii. Tuadhini eh? Haya. Haya, zidi fikirieni. 10,000 hii 500 nzima ya Kenya hii. Huu msikiti mzuri eh? Huu msikiti muonaje? Umejengwa na matajiri au maskini? Wenye pesa sawa? Msitake kuingilia mambo watalipa walipe, ni wao na Mungu wao na nia yao. Lakini maskini wangeweza kujenga? Masikini mwenye kusubiri na tajiri mwenye kushukuru. Tajiri mwenye kushukuru ni bora mbele ya Mungu kuliko maskini mwenye kusubiri. Unajua kwa nini? Huyu maskini hana budi, lazima asubiri tu. Lakini tajiri kapewa, akitaka kuzini anaweza, akitaka kusafiri kwenda kokote ajifiche akalewe, akitaka kununua chochote anachotaka, lakini akajizuia. Badala yake akaja akatujengea chuo, akatujengea madrasa, akatufanyia hivi. Bado hamjaona kwamba yeye ni bora? Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Baqara, kuna mtu amekumbuka haya? Tena mpaka nimeambia, nafikiri kama sikukosea, kwa Suratul Nisa. Mungu awaeleza maskini. An-Nisa, kama sikukosea, asilimia kubwa iko kwenye Suratul Nisa. Mungu awaeleza maskini wale wa Ansar, ataja zile sifa zao, ndio nyote mpate kujua maskini hasa mbele ya Mungu ni yupi. Mwenyezi Mungu asema katika sifa zao, yahsabuhumul jahilu, malizeni, aghniya mina ta'affufi. Yahsabuhumul jahilu aghniya mina ta'affufi, asiyemjua ama asiyewajua wale maskini ambao kama huwajui utadhani matajiri kutokana na kujizuia kwao.
La yasaluna nnasa, hawaombi ombi. Unajua kuna kuomba, na kila mwanadamu lazima aombe. Mwanadamu lazima aombe akiwa na haja, lakini kuna kuomba, kuna na kuombaomba. Mnajua tofauti yake eh? Sasa Mwenyezi Mungu asema hao hawaombi ombi. Mimi naregesha mfukoni, hakuna mtu aliyejibu. Ni Suratul Baqara. Yahsabuhumul jahilu aghniya. Hata dini yetu inavyoeleza maskini yatupa sifa za umaskini, hawaombi. Mimi niulize swali, misikiti yetu wanaokaa nje wengi kina nani? Ni wenye kuombaomba au ni wenye kuomba? Semeni jamani, msinione kama nikaonekana mimi nazusha. Kuna ishara gani kuwa nyumba zetu za Mungu za misikiti nje hujaa hawa watu? Kuna ishara gani? Kuna ishara gani? Ishara ya kwamba umaskini una mafungamano na dini yetu. Ama nakosea nikisema hivyo? Wallahi tumewashika watu wa Kristo wanavaa kanzu wakitaka kuomba, na wanawake hufunga mtaji na wakiulizwa waseme kwa sababu tukivaa hivi tuonekane maskini. Maana yake sura za umaskini sura za kanzu na hijabu. Wallahi tumewashika watu kule Mombasa, barabara fulani, si Waislamu, Wakristo kabisa, lakini wanavaa kanzu na kofia, omba omba hivi, kwa sababu sisi tumesawirisha. Niulize swali lingine, pengine kidogo mtaona la uchungu, samahani ustadhi. Katika jamii watu maskini zaidi kina nani? Msiogope. Mwanzo Kenya mnajua kwamba msidanganyike, oh tuna si matajiri, tajiri fulani, msidanganyike. Tanzania Waislamu ndio fukara kuliko sio kwa Waislamu. Lakini swali langu aliko hapo. Nazungumza katika jamii ni watu aina gani ndio mafukara zaidi? Msiogope, semeni. Mashehe. Mashehe na maimamu na maustadhi wa madarasa. Ama sina nasema urongo? Mnajua kwa nini? Kwa sababu watu wa dini. Basi. Akafanya kazi, kesho akimiliki gari, nyinyi mtakuwa watu wa kwanza kusema kuisha Sheikh Jamal ashaharibika yule. Amiliki gari. Nyinyi mtaka aje na kibaskili na kijasho kila siku hapa, ndio mumuone kweli mtu wa dini huyo. Kwa sababu sisi tunaona dini ndio hivyo. Sasa nyinyi mwataka hawa duniani jamani, watu wana taabu kusema mwana mashehe, nyinyi mtakwenda kupata khera. Si paka waafe jamani, hawajakufa watu, mbona mwazika na roho zao? Si paka wafe jamani, hiyo akhera waendewa tu. Kama ni watu wa kwenda peponi jamani, paka peponi twende, si paka tufanye nini? Paka tufe. Sasa sisi tuko duniani tuishi, nyinyi mtaka kutupeleka akhera mapema kwamba nyinyi watu peponi jamani. Sisi twala pia hapa, mashehe pia hula, mashehe pia wataka kuoa, mashehe wataka kulea, mashehe wataka kuvaa vizuri. Ndugu zangu, mmoja katika sababu ya sisi kuiacha dini ni kwa sababu ya ilivyoelezwa, na hili la dunia na dini kutowekwa sawa limetuchanganya vibaya sana. Wewe utaona mtoto akianza kushika dini tu, mimi nawapa mfano, nyinyi chunguzeni, akianza tu ile kupata iltizam ya kuwa yeye ameamua sasa kama ni Ramadhani vile nini, utamuona hata kazi hataki, shakuwa mvivu, hataki dunia tena, hataki dunia, hataki dunia. Mavazi yanaonasibishwa na dini ni nini? Kanzu. Atakwenda kuchoma suruali zake zote. Nini ukimshida kwa wapi? Ameshika dini fulani siku hizi mashaallah, kanzu tu, kanzu tu. Sasa aliyekwambia dini mtu kwenda kuchoma suruali zake na masuti ni nani? Au hiyo kanzu ina uhusiano gani? Kanzu nguo za wenyewe yake, sivyo? Kuna watu wengine nikisema hivyo wanaudhika sana, lakini si kusudio langu kutaka kuwaudhi. Mimi nasema sema ndio ukweli yani, huo ndio ukweli yani. Kanzu ni nguo zina ni thakafa yani wenyewe. Ila ni nguo nzuri. Hata mimi napenda kanzu. Na nguo zangu nyingi ni kanzu. Lakini pale tutakapoipeleka mpaka ionekane sasa hii ina haraka na dini, hapo ndo tutakosea. Siku moja niliona clip kitambo wameipost kwenye Facebook, vijana wa Kiislamu wanaimba nyimbo chafu kabisa, chafu wanaimba, huwezi kuangalia yani kwa ufupi, na kama ni nyumbani huwezi kuangalia na familia yako, aibu. Lakini wamevaa kanzu kidogo, ikaleta intibaha kuangalia, vijana wa Kiislamu bwana wamevaa kanzu, wanakatika kweli, lakini wamevaa kanzu.
Sasa ukiangalia kwenye comment pale watu wameudhika vibaya sana. Wengine wanasema, ya nyinyi bwana, basi mheshimu hata hilo vazi, ungevaa nguo nyingine afadhali. Hawajaumwa na wale watoto wa kike na vijana wa Kiislamu kufanya yale mambo, wameumwa na nini? Yaani kama kwamba wangekuwa wamevaa masuruali ingekuwa jambo la kawaida. Mwanielewa? Lakini yaani muone mtu yuaingia baa na kanzu Muislamu, kinachofaa kukuudhi zaidi ni nini? Ni yeye Muislamu kwenda kulewa ama ni kuingia na kanzu kule? Ni yeye kwenda kulewa, sio? Lakini Muislamu atakuwa a'udhu billahi bwana, sikiza bwana, wewe kama atakuingia uingie, lakini usiharibu vazi letu bwana. Si vazi la wenyewe yako huko kwenda Bahrain siku hizi, hata Saudia siku hizi pombe limeanza kufunguliwa, watu hulewa. Imarati watu hulewa, na wakienda kulewa kama mavazi ya kanzu tu. Siku moja mimi nimekwenda Bahrain, ilikuwa transit twaja zetu huku kutoka haji, basi tukaingia usiku sana. Jambo la ajabu niloona usiku wa manane, ile room yetu kufungua ile pazia hivi ni kioo, moja kwa moja tuona club, wanawake wa Kirashi wamvaa nguo nusu nusu hapa na nini, wakatisha, na wazee na kanzu zao waingia, na wengine mpaka na tasbihi waingia na vilemba na nini. Leo hapo wanataka kumtoa imam roho, hatia mmeona imam amvaa tracksuit baharini, maskini azembe kwisha, namuona imam amvaa suruali. Mmewatisha mpaka watoto shekhe, watoto wamechukia dini saa nyingine sababu hiyo tu, mtu ana mavazi yake mazuri na nini hawezi kuvaa, mnamkandamiza. Ukitaka kushika dini lazima uache kila kitu hizi, asifanye kazi. Kila ukiwa maskini utapendwa. Nyumbani ukiwa mtoto mvivu ndo babako atakupenda, kwa sababu mashallah, mimi mtoto wangu fulani bwana, alhamdulillah. Pole ukimuona yeye saa 4 yuko msikitini, saa 5 yuko msikitini. Sasa ndo uzuri huo kwani? Wewe ni mvivu ya akhi. Huyo hawezi kuoa. Huyo atakuwa ndio yule akishakuoa tu, mama sijapata chakula leo, mpelekee mke wangu, mimi ndaweza kumsikitini kuleta dhikri. Ha? Na anapendwa katika mji, anaonekana mtoto mzuri mpole mashallah. Mimi niwaulize swali moja tu, munijibu la mwisho labda hii. Maswali haya ndio kidogo yafanya akili watu wachemshe akili zao. Watu wawili mmoja ana mke ameoa na watoto wake nyumbani, akishakuswali salatul fajr ashaleta adhkari zake, huyo amekwenda zake baruani, kama enda zake kuvua samaki, lengo lake arudi na riziki alishe watoto wake. Mwingine ameacha familia yake nyumbani, usubuhi anaenda zake msikitini, akishika Qur'ani akisoma mpaka dhuhuri, fanya itikafu. Nyinyi kwa akili zenu muona hawa watu wawili mtu bora nani? Aliyoko? La, msinifuate mimi, tusemeni ule ukweli jamii yetu ilivyo. Aliyekaa msikitini kwetu ndiye mtu bora, sawa? Na kwa bahati mbaya yule akazama kule baharini akafa, na huyu akafa kwenye mswala wake, mtasema watu wafa msikitini bwana, kwenye misahafu, wengine wanakwenda kufa kutafuta maisha kule dunia tu, kwenda kufa baharini. Kumbe yule ndio shahidi kule. Na hicho chuma cha msubiri huko. Maana hata watoto nyumbani shekhe vivu. Yeye aliambiwa na Mungu yeye ashinde asubuhi mpaka dhuhuri msikitini, aache mke nyumbani na watoto hawajakula. Yule ni mujahid. Wallahi yule ni afadhali mbele ya Mungu. Na yule ni mujahid, na kama amekufa baharini kweli ni shahidi. Huyu sitaki kuambia amekufa Muislamu ndio amekufa vizuri kwa msikitini, hukumu yake mbele ya Allah, lakini hawi bora kuliko yule kwa vipimo vya dini na kisheria. Tutamwachia Mwenyezi Mungu amhukumu. Lakini kidhahiri, watoto na njaa, mke na njaa, akae msikitini ajifungie afanye kazi yoyote nini? Mimi Muislamu nataka pepo, hii dunia ina maana nne. Huo ni ufahamu wake. Sasa huo ufahamu huo ndio umetufanya sisi tuione hii dini ni nzito. Na kuna mengine kwa sijazungumza, lakini tutakomea hapa. At least itakuwa nimeeleza jambo moja, japo kidogo akili itakuwa imechanganyika changanyika, nimewapeleka huku na huku, lakini noa ma mtakuwa mmefahamu kitu. Sasa mimi nitakuambia kwa ujumla tu, niwaeleze kwenye nilozungumza yote nilikuwa nitakuambia nini. Tumalize. Nataka kuambia kushika dini si kuacha dunia. Narejelea haya maneno vizuri mwasikie. Kushika dini si kuacha dunia. Kushika dini ni kufanya mazuri na kuacha mabaya. Tumeelewana? Kinyume cha dunia si dini. Ukitaja dunia muradifu yake, yani ukisema mwanamke kuna na mwanamume, ardhi mbingu, sio bahari bara. Sasa ukitaja dunia ahera, usitaje dunia dini. Hivi vitu vimoja tu.
Dunia ahera. Ahera ili ufaulu mpaka dunia. Ad-dunya mazraa al-akhirah. Tumeelewana? Dini ni mfumo, sheria, nidhamu, katiba za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mahali pa kutekelezwa hiyo sheria ni wapi? Duniani. Ni vitu vyaendana. Sheria haijaletwa ende itekelezwe kaburini wala akhera. Unajua kuna watu mpaka leo wafikiri wakienda peponi kule watakuwa na dhikri na tasbihi na nini. Peponi mahali pa kustarehewa kule. Hizo amali ni hapa duniani. Huu Uislamu kamili umeletwa kama nidhamu kwenye maisha yetu ya dunia. So haziachani. Dunia na dini zinaendana. Lakini ukitaja dunia mukabili wake ni nini? Akhira. Fanya mazuri duniani, kesho akhira uende ukalipwe. Ili ufanye mazuri duniani, si uache dunia. Fanya kulingana na vile dini inavyotaka. Dini ya kuamrisha nini? Dini yataka uishi vipi na watu? Dini yataka uishi vipi na mke wako na watoto wako? Dini yataka uishi vipi na mujtama? Uishi vipi na maadui zako? Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Tukielewa hivyo, hatuwezi sisi kuwa wanyonge kwenye hii dunia, wala hatuwezi kuwa maskini. Nyinyi mnajua kwamba sisi umma wa Kiislamu ni umma mustahlaka. Mnajua maana umma mustahlaka? Ngoja niwaambie. Hii dunia watu washindana, kila mmoja ataka kuwa yeye yuko mstari wa mbele kwenye kila jambo. Ama hilo pia hamulijui, hamsomi habari nyinyi, hamuoni duniani watu kushindana. Sasa hivi superpower ni nani? Superpower sahihi aliyeshikilia hii dunia na kuiendesha hii dunia ni nani? Marekani. Israeli uko chini chini, uko ndani ya panga panga na panga panga, lakini sasa hivi kidhahiri utaambiwa ni nani? Marekani. Lakini mnajua Marekani kuna mtu yuamuogopa sasa hivi. Mnajua ni nani anayemwogopa? Ha? Mchina. Mchina. Kwa nini? Kwa nini? Niambieni kwa uchache tu, kwa nini? Kwa sababu anakuja kwa kasi ya hali ya juu katika nyanja zote za kimaisha. Technology iko mstari wa mbele, kiuchumi. Ama sivyo Sheikh? Leo nchi za Afrika zote utasikia kuna China Square, sawa? Nchi zote, juzi Mombasa imefunguliwa China Square. Nenda dunia nzima zunguka utawapata wapo tu hawa na kwenye silaha nini kila kitu. Haya, Waislamu kusanyeni dola zote. Tuko wapi sisi? Tutengeza nini sisi? Tutengeza silaha sisi? Tuna nyuklia sisi Waislamu? Dola gani ya Kiislamu ina nyuklia? Moja. Kwenye dola karibu 5 6 zote za wa Europe wazungu. Niambieni, Pakistan ndio hiyo moja. Labda na Iran, sio? India si yetu. India si yetu. India ni yao pia. India wametumaliza tu kwa tabia zao. Kila mtu atakuwa Shah Rukh Khan hapa. Basi. Wametubeba kweli Sheikh. Mtu aenda kuona filamu za Kihindi ajiona yeye mashallah starehe nini, akaenda kiola vyula vimisi kwa pile mumwacha mke. Hatuna chochote yake. Haya, tutokeni kwenye silaha. Tutengeza nini sisi nchi zetu za Kiislamu? Tutengeza kitu gani? Mweza kuniambia kwamba tutengeza na sisi tuna magari, tutengeza meli, tutengeza nini sisi? Hata kanzu sisi. Haki ya Mungu Allah. Hizi kanzu, hivyo vitambaa ukivisoma utaona made in Taiwan, Japan. Tena waambiwa kitambara kizuri Japani bwana, Japani bwana kwa kitambara kizuri. Hakuna made in Maka wala Saudia wala Imarat wala nini. Kidogo kidogo Turki kidogo haijitahidi nao yaje yani. Niambieni kuna gari yatengenezwa na dola hizi zetu za Kiarabu? Umma mustahlaka, hatuna chochote. Ukiniangalia mimi mwanzo mwanzo mpaka mwisho ni mzungu mtupu hapa. Huu msikiti angalia chochote nitakwambia si chetu hapa. Paka maiki, paka saa tulizovaa, makanzu tuliovaa, masimu tunazotumia, makapet hai, kila kitu ukiangalia mama AC na nini. Tuna chochote? Mimi niwaulize kweli, yani dini yetu tuamrisha hivyo sisi? Yani hii dini ambayo tutaka sisi tuwe ndio Mwenyezi Mungu asema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala an-nas. Tunaweza kuwa shuhada ala an-nas.
Nini maana shuhada jamani? Nini maana shuhada? Mashahidi, sio? Shahidi aweza kuwa shahidi na hayupo. Nawauliza, huyu shahidi aweza kuwa shahidi na ile sehemu hayupo? Mpaka uwepo. Haya, sisi tuko wapi Waislamu mpaka tuwe mashahidi wa watu? Kwenye elimu hatupo, technology hatupo, silaha hatupo. Mimi nasubiri sasa hivi kutengenezwa silaha zetu sisi, waseme made in sio nini hizi for muslimin hizi yani, for Muslims silaha. Lakini kutengenezwa kwake ni zile ukipiga badala kutoka mbele itoke nyuma. Allahu akbar tu kush. Jamaa wajua kutuchezea tu. Waende Syria watie fitna, watie ukorofi, Waarabu washikana tu wane wako wao vita. Waende Yaman watie fujo, waende Somalia watie fujo, waende Kongo watie fujo. Haya jamani, tuuza silaha sasa, watuuzie silaha. Twateta sisi kwa sisi, tununua silaha zao maadui, twapigana sisi kwa sisi, twauana sisi kwa sisi. Na mpaka leo kuna watu wanaona kuzungumzia umoja wa umma ni hatia. Ukizungumza tu umoja kwamba Uislamu tuwe ni kitu kimoja, tayari watuhumiwa wewe huna dini. Kama mwashindwa kunifahamu kwenye haya maneno yangu, mtanisamehe. Hivyo ndio mimi nafahamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu Gaza, awape nusra haraka, awateremshie rehema zake, awahifadhi, awalinde, awalishe, awanywishe, awavishe, na maadui wote na wasaidizi wao Mwenyezi Mungu awaangamize. Mwenyezi Mungu awaregeshe umma huu wa Kiislamu katika njia yake sahihi iliyonyooka, atupe nguvu, atupe umoja, atupe faraja. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.